Burudani kwa wote, burudani kwa Watanzania wote.
Mguu upo.
Nchi hii ukitaka kufurahi, ukitaka kurelax, ukitaka kuangalia mpira bila kumeza panado, lazima uwe shabiki wa Yanga. Hao ndugu zetu wengine wanacheza sasa hivi michezo ile ambayo isiyojulikana.
Kwani kuna sehemu wanameza panado?
Sasa hivi wanacheza madubwe, sasa hivi wanacheza michezo ambayo haijulikani, sasa hivi wanacheza madrafti.
Madubwe.
Ukitaka kucheza mpira, kuangalia mpira ambao sasa hivi unaangalia mpira huku unaangalia meza popcorn na kula popcorn, ni Yanga tu.
Madubwe ndio nini?
Hao ndugu zetu wanaangalia mpira huku wanameza panado. Sisi tushatoka huko. Da Yanga Afrika, shabikia timu yenye ubora, shabikia timu.
Msemaji wao anasema bwana leo ni siku ya kutembea uchi, yani uchi day.
Sasa mimi hapa niko uchi. Unajua kuna vitu ambavyo mtu anafanya leo inamnyongolokota. Ahmed Ally huko aliko sasa hivi leo inamnyongolokota. Kwa sababu gani? Toka wiki iliyopita tunazungumziwa sisi Yanga na kitu ambacho wamekiandaa viongozi wetu kwamba sisi itafikia siku, yani itafikia siku Tanzania mzima na East Africa Mashariki na Kati Central tunazungumziwa Yanga peke yake. Kwa sababu ndugu zetu wanacheza kesho hawajulikani. Yaani wanacheza kesho lakini hawajulikani, wanacheza michezo ya gofu. Sisi ndio tunacheza football leo hapa. Kwa hiyo kama unataka kuangalia football ambayo umezi panado, umezi deti.
Kwa mpaka wachawi wa kiwanga usiku wanazungumzia Yanga.
Yaani mpaka wachawi sasa hivi wakitaka kuanga wanazungumzia Yanga. Kwa sababu gani? Ili uwe brandi lazima uzungumzie kwa mambo mawili, uzungumzie kwa mabaya, uzungumzie kwa mema. Ndio kitu ambacho tunakihitaji Tanzania mzima izungumziwe Yanga peke yake. Na kweli tumefanikiwa mpaka sasa hivi Tanzania mzima inazungumziwa Yanga na tumefanikiwa kwenye hilo. Yanga sasa hivi ndio inazungumziwa Tanzania mzima. Hakuna timu nyingine inayozungumziwa Tanzania hii zaidi ya Yanga.
Onyesha funguo kwanza juu cheupe.
Funguo hizi hapa hizi.
Watu wanasema funguo ya geto.
Hawa Alimeleki, hawa Alimeleki
Sikiza, watu wanasema mahesabu yao baada labda kama mtafanikiwa kushinda kuingia makundi, funguo hiyo ya geto unayo. Kipenzi utakuwa ushakagua vizuri. Kwa hiyo ni kuondoka tu.
ni kama kawaida ni kuondoka. Hawa Alimeleki tushawafungia ndani. Tutaamua sisi tuwafungulie mlango saa ngapi. Washakuwa kama kuku. Wanaamka saa 10. Mimi ndo mwenye funguo naamua nifungue saa ngapi. Wameyatimba, wameyakanyaga, ninawapromoshia mtaloni. Sisi ndo Yanga Afrika.
Kwa
Hakuna timu nyingine zaidi ambayo inaweza flat Tanzania hii zaidi ya Yanga.
nyinyi leo mnaingia makundi, watani zenu kesho vipi?
Hawa watani zetu sasa hivi watakula, lakini watakula kiapo. Maana kuna kula na kulalamika, vitu viwili tofauti. Unaweza ukala ukalalamika na usishibe. Unaweza ukala na ukala kiapo ukafungwa mahakamani miaka 50. Kwa hiyo ndugu zetu kesho, kwanza sisi tunao ndugu. Balaa lolote liwakute, kila kitu kiwakute, wakumbe na ndoto tofauti tofauti usiku wa kesho wa kiwanga, kesho wapigwe nje ndani, yatokee kama ya Jwaneng Galaxy, yatokee kama ya Udisongo, wapigwe nje ndani. Mpaka sasa hivi mwenye advantage ni mimi hapa ambaye na relax. Yaani mimi na relax. Mechi yangu naenda kuangalia.
Una wasiwasi.
Mechi yangu naenda kuangalia na shushia popcorn.
Ushamaliza kazi.
Nishamaliza kazi. Yanga kufungua goli 3-0 haipo. Yanga hii ya engineer, Yanga hii ya Garibi, Mwamba.
Mshabiki mmoja wa Simba alisema kwamba Simba kama itashinda kesho, anasimama pale mlangoni wampige kofi. Wewe unaungana nayo?
Kushinda kupo aina nyingi. Kwa hiyo yeye amesema kwamba wakishinda wampige makofi, ana maana nyingi.
Yani wao wanafungwa. Ni mshabiki wa Simba.
Kwa sababu kuna kushinda na njaa. Unaweza ukashinda lakini ukashinda na njaa. Vitu viwili tofauti. Unaweza ukashinda usishinde magoli. Wale Power Dynamos Express wanaitwa sio Yosef sijui kama Jwaneng Galaxy, wanakuja kesho kupiga piga lile wanafunguka wanaenda huku kama Joaneng, wanarudi kama Udisongo. Kwa hiyo utapiga mwingi na hakikisha mpaka dakika 30 wale ndugu zangu washapata goli moja. Kwa hiyo pressure itakuwa kubwa, Panado wataongeza ndugu zangu wa Makolo kumeza ili mradi kuhakikisha kwamba mioyo yao iwe safi. Lakini yote kwa yote kesho anapigwa ndugu zangu hapa hapa sebleni kwao. Yaani yule ameongea vile na maana yake, kwa sababu yule ni shabiki wa Simba. Mikakati ya Simba anaijua, mikakati yote inayofanyika ndani ya klabu anaijua. Sasa mimi nani nimpinge? Kwa hiyo kama sisi tumekuja na funguo, Alimeleki tushafungia ndani, tutaamua tuwafungulie saa ngapi. Young Africans ndio timu itakuwa ya kwanza kuleta kombe la klabu bingwa Tanzania hii. Young Africans ndio timu ya kwanza kucheza fainali. Yaani haijawahi kutokea mbele ya uso wa Mama Samia anashuhudia Yanga ndio imecheza fainali. Hayo mengine shapi na wakati hakuna kushine hii. Sisi ndio Yanga. Sisi ndio Yanga, tunaenda mpaka fainali na kuhakikishia. Robo sisi tunaenda tunafanya hivi. Tunaruka kwenda mbele. Kwa sababu gani? Robo sisi tukishangia.
Robo mnaingiaje? Hebu mnaingia robo.
Yaani robo tukishafika tunafanya unajua hiyo?
Mko robo.
Yaani robo ile. Yani sabi kwa sababu gani? Kila atakayekanyaga Tanzania hii tunampiga nje ndani kwenye robo. Kila atakayekanyaga kwenye ardhi hii ya Mama Samia tunampiga nje ndani. Tunafanya gurubi, tunaenda nusu. Kwa hiyo tukishaenda nusu huko wajiandae kisaikolojia. Sisi tumepanga awamu hii tucheze mpaka fainali kama tulivyocheza CAF Confederation. Kwa hiyo sisi tunaenda kuweka rekodi ya kwanza duniani Sisi ndo wa kwanza. Kombe watakuja kupiga nalo picha kina Ahmedally. Kombe watakuja kupiga nalo picha kina Onana. Wewe una timu unaitwa
Kumbe Ahmed mtamruhusu kupiga nalo picha?
Tutamruhusu. Yule kijana wetu tutamruhusu. Atakuja kupiga nalo picha pale Jangwani kama alivyopiga nalo picha lile 2017, atakuja kupiga nalo picha tena. Kwa hiyo mwacha papatike papatike ndio kuiva kwa maharage. Kwa hiyo wananchi tumejiandaa kwa kila kitu, tunahakikisha sisi ndio wa kwanza kucheza fainali ya klabu bingwa. Hatuanzi robo, tunaanza fainali. Inshallah.